Kwa kweli Chausiku, nashukuru sana kwa kunilea kwa muda wa mwaka mzima hapa nyumbani kwako.
Mbona unasema hivyo Alex, unataka kuniacha?
Hapana, sina mpango wa kukuacha, ila nadhani huu ni muda sahihi wa mimi kupata kazi ili niweze kukusaidia baadhi ya majukumu.
Alex, nilishakwambia usiwe na wasiwasi kwa sababu mama yangu ananihudumia kwa kila kitu ninachohitaji. Hivyo wewe tulia tu ule maisha.
Nahofia siku ukienda kunitambulisha kwa mama yako, akagundua kuwa sina kazi na wewe ndio unanilea, anaweza kukataa nisikuoe.
Okay, hapo nimesha kuelewa. Sasa umeshaipata hiyo kazi au ndo unaenda kutafuta?
Kuna kampuni moja nimeelekezwa na rafiki yangu na amesema pale huwa kunakuwa na nafasi nyingi za kazi, hivyo nataka niende nikajaribu bahati yangu.
Sawa, nenda kajaribu, lakini ikishindikana usilazimishe. Naweza nikamwomba mama mtaji ili angalau hata ufanye biashara.
Hilo ni wazo zuri. Basi ngoja niende, nikirudi tutaongea vizuri.
Sawa.
Habari yako madam?
Salama, nikusaidie nini?
Mimi naitwa Alex, nimekuja kuomba kazi.
Umekuja kuomba kazi gani?
Mimi naweza kufanya kazi yoyote utakayonipatia.
Hapa hatuna kazi yoyote, labda uniambie umesomea nini ili nijue kazi ya kukupa.
Mimi nina elimu ya darasa la saba madam.
Hapa hakuna kazi kwa ajili ya watu walioishia darasa la saba, ila kuna kazi naona inaweza kukufaa.
We nipatie tu hiyo kazi madam, mimi nipo tayari.
Nataka uwe mpenzi wangu na nitakulipa vizuri sana.
Kwa hiyo kazi yangu kubwa hapo ni ipi na malipo yakoje?
Kazi yako kubwa ni kuniridhisha kimapenzi na nitakupa gari nzuri ya kutembelea, nyumba na mshahara wa shilingi milioni 5 kwa mwezi.
Mimi nipo tayari kuanza hiyo kazi hata sasa hivi.
Lakini kuna masharti ambayo ukiyavunja ujue na kufukuza kazi.
Ni masharti gani hayo madam?
Nikikupa hii kazi, sitaki uwasiliane na mwanamke yoyote isipokuwa mama yako mzazi.
Madam, ili kukuthibitishia kuwa naitaka hii kazi, nitafuta namba zote kwenye simu yangu. Hata namba ya mama yangu mzazi pia nitaifuta.
Kwani huna mpenzi?
Mpenzi ninaye, ila niko tayari kuachana naye hata sasa hivi. Au we niambie tu unataka nimfanye nini?
Nataka umpigie simu sasa hivi na umwambie kuanzia leo wewe na yeye basi.
Sawa madam.
Hello baby, umefanikiwa?
Nani bebi wako?
Baby, umepatwa na nini?
Kuanzia sasa mimi sio bebi wako tena, na nikikata simu hapa naomba ufute namba yangu, na pia nguo zangu zote zilizopo nyumbani kwako naomba uzichome moto, kwa sababu sirudi tena kuishi nyumbani kwako.
Jamani baby, kwani nimekukosea nini?
Hujakosea chochote, ila nimeshampata mwanamke niliyekuwa na muhitaji. Kwa heri. Tayari nimeshamaliza madam.
Hebu subiri kidogo nipokee simu. Halo mwanangu.
Mama, yule mwanaume niliyekuambia nimempata, ameniacha.
Amekuacha lini?
Ameniacha sasa hivi.
Amekuacha kwa kosa gani?
Ameniambia sina kosa lolote, ila amepata mwanamke ambaye alikuwa anamuhitaji.
Hebu subiri kwanza nakupigia. Kijana, huyo mpenzi wako uliyemwacha anaitwa nani?
Anaitwa Chausiku, Chausiku Komwe.
Yaani unamwacha mwanangu kwa tamaa ya pesa?
Lakini madam, si uliniambia mwenyewe nimwache mpenzi wangu ili niwe na wewe? Lakini hakuna kilichoharibika. Cha msingi hapa inabidi tufunike kombe mwanaharamu apite.
Unamaanisha nini?
Namaanisha tuendelee na kazi ulionipa.
Sitaki mfanyakazi mwenye tamaa mimi. Toka ofisini kwangu na usirudi tena.